Mzozo umeibuka kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya kusambaza umeme Kenya Power baada ya maafisa wa kaunti kumwaga taka nje ya makao makuu ya kampuni hiyo katika mtaa wa Ngara hapa Nairobi. Hatua ya serikali ya kaunti ilifuatia uamuzi wa Kenya Power kukatiza huduma za umeme wiki iliyopita wakidai malipo. Hata hivyo, umeme umerudishwa baada ya serikali ya kaunti kutoa ahadi ya kulipa shilingi milioni 133 za kupunguza deni hilo.
Video hii ya Mwanagenzi ilinasa lori la serikali ya kaunti likimwaga taka nje ya lango la kuingia katika makao makuu ya kampuni ya Kenya Power. Mrundiko huo wa taka uliokuwa na uvundo ukisitisha shughuli katika jengo la Stima Plaza na maeneo ya karibu. Malori mengine mawili yalisimama ndani na nje ya lango kuu yakiwa tayari kumwaga taka. Magari haya ya Kenya Power yaliegeshwa langoni kuzuia yale ya serikali ya kaunti kuingia au kutoka humo. Kisa na maana ni deni la zaidi ya shilingi bilioni 3.
They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills.
Oduor anasema Ijumaa wiki jana walirejesha huduma baada ya serikali ya kaunti kutuma barua wakisema watalipa shilingi milioni 133 kama njia ya kutoa hakikisho la kumaliza deni lao. Hata hivyo, walishangazwa baada ya serikali ya kaunti kuanza kuwaadhibu.
We noted a disconnection of water supplies, both in our Stima Plaza place and in Electricity House in CBD. And then there has been blockage of sewage in those two locations as well as another location outside in Roysambu.
Serikali ya kaunti ya Nairobi kwa upande wake imejitetea na kusema haijutii tendo la kutupa taka nje ya ofisi ya Kenya Power. Maafisa wa kaunti wakidai kampuni hiyo ya umeme ina deni la shilingi bilioni 4.8.
The same way they ask the rest of us to pay their bills, have a duty and responsibility to pay to the Nairobi City County government for the services we offer them, including the service of wayleaves and land rates.
Usimamizi wa jiji pia umesema deni lao sio la zaidi ya shilingi bilioni 3 na kusema deni walizokagua kwa pamoja na Kenya Power ni shilingi bilioni 1.5.
About 85 to 90% of it has to do with public lighting. It is the bills for the street lights. It's not the bills for City Hall. Neither is it for the annex, nor for our hospitals. This is public lighting. And remember, public lighting is also a security function.
Kenya Power inasema sheria inawaruhusu kutolipia ardhi ya umma wanakoweka milingoti yao. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amehimiza serikali za kaunti kulipa madeni kuimarisha sekta ya kawi.
Na kwa wakati huu jukumu ya kulipa bili ya street lights iko kwa county government. Kwa hivyo tunasihi county government wajitahidi waweke pesa kando kwa budget.
Shughuli ya kuondoa taka lililotupwa imeendelea leo jioni.
Walipe stima wasilipe.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.